Bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za kimichezo ambazo zimekuwa zikitukutanisha mimi na wewe. Nyuma yangu ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo leo hii kuanzia mishale ya saa 11 za jioni kutakuwa kuna mtanange kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Ni Kariakoo Derby, mechi ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania mashabiki wengi wanaisubiri kwa hamu mechi hii. Tambo zimekuwa nyingi kwa upande wa Simba, wanaamini kwamba wana kikosi bora ambacho kitafanya vizuri katika siku hii ya leo, lakini pia Yanga nao wana kikosi ambacho wanaamini kwamba kitaenda kuendeleza ubabe dhidi ya wanasimba leo hii. Leo tunatazamia mchezo kuwa mkali kwa namna ambavyo timu zote zimejiandaa, lakini pia kwa matokeo ambayo wameyapata katika mechi zilizopita. Ikiwa ni mechi ya tano kwa Young Africans, wameshinda mechi 4 zilizopita pasipo kupoteza wala kuruhusu bao lolote. Lakini Simba Sports wao wameshinda mechi 4 na kutoka sare katika mchezo mmoja, mchezo wa mwisho dhidi ya Coastal Union katika dimba la KMC, sare ya mabao 2-2 ikawafanya Simba kuwa wameruhusu mabao mawili mpaka hivi sasa kunako ligi ya NBC Premier League msimu wa 2024-25. Nipo na shabiki wa Yanga hapa, tunataka tuzungumze. Nipate mawili matatu kutoka kwake, ana maoni gani na ana maneno gani kuhusiana na hichi ambacho kinakwenda kutokea katika jioni ya leo tunasema. Bana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa, fresh kabisa.
Shwari? Geukia kamera. Shwari? Mambo anasemaje?
Fresh kabisa. Kama kawaida.
Mapema kabisa umejihimu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuambie, familia umeiachaje na wamekupa baraka gani?
Familia nyumbani ipo vizuri na wote wametupa baraka kwamba leo mnyama hatoki, tumeshajipanga, tupo vizuri.
Mnyama anakufa tena.
Leo anakufa tena.
Ngapi leo?
Yaani leo hamna hamna, tunapiga tatu.
3-0.
Yes.
Bwana we. Sawa bana, jicho lako leo unalitupia wapi? Kwa sababu Simba wanasema kwamba wameshajenga timu, wameitengeneza, imeimarika. Sasa wewe kwa upande wako na unasema kwamba mnashinda mabao 3-0. Karata yako leo hii, nani ambaye unaamini kwamba atakupa matokeo hii leo?
Yaani leo kwanza tupo vizuri. Mchezaji ambaye namuamini leo anaweza akanipa matokeo kwanza Mzize.
Clement.
Clement Mzize anatupia, alafu Max Nzengeli anatupia pamoja na Kennedy Musonda.
Bwana we. Ya kweli hayo.
Kweli kabisa.
Sawa bwana, mechi ya mwisho ambao mlishinda bao 1-0 katika ngao ya jamii, Simba walisema kwamba hiyo sasa ndio dabi yenyewe, zile zingine zilikuwa ni purukushani tu za kawaida. Leo wanasema kwamba wamepunguza magoli, leo wanashinda wao.
Yaani mechi yenyewe ile iliyopita wamshukuru mwamuzi kwa sababu kulikuwa kuna kamba kama mbili nazo zilifutwa. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga zaidi ya tatu.
Bwana.
Leo pia hivyo hivyo, kama watopata huruma yoyote kutoka sehemu yoyote wasitarajie kitu chochote kutoka kwetu. Leo tunapiga yani bila wasiwasi wowote.
Leo mnawapiga.
Sana kabisa, yani bila utata.
Sawa bwana, tuambie maandalizi yako huko ulikotoka, umewaachaje watu na wamekuambia kwamba leo wewe umesema mnyama anakufa tatu. Watu huko mtaani sasa, tambo za mtaani, wana lunyasi ama wana Simba walikuwa wanasemaje?
Yaani tambo mpaka saizi wenyewe wanavyojiamini kwamba kikosi chao kipo vizuri. Ila kwa sisi tunavyoona, sisi wananchi tunaona timu yetu ipo vizuri zaidi yani kuliko wao.
Bwana.
Ila kwa wao kutokana na huwezi kuingia kwenye mapambano ukasema mimi naenda kupigwa. Lazima ujiamini. Na sisi ndo tunataka hivyo waje kwa kujiamini ili hata tukiingia kusiwe kuna mtu mnyonge. Yaani ukija kwenye unyonge unakuwa sio vizuri. Ila kwa uhakika wetu sisi tuna kikosi kizuri zaidi ya wao.
Bwana. Umeona kipa yule Kamara?
Hawezi, yani bado hajafika uwezo wa Diarra.
Hajafika?
Uwezo wa Diarra, yani Diarra yupo mbali sana. Kwa Tanzania hii hata kwa Afrika.
Diarra yuko mbali.
Kipa yetu yupo mbali sana, huwezi kumfananisha na Kamara, bado kipa mchanga.
Bwana Ateba anasema kwamba leo liwalo na liwe, iwe mvua iwe jua, leo atahakikisha anaisaidia timu yake kushinda.
Anasema hivyo lakini hajui anaenda kukutana na beki wa aina gani. Yes, sisi tuna mabeki wazuri Afrika. Yaani ukizungumzia mabeki wetu wameshamkaba mpaka Peter Shalulile. Kwa hiyo ni hawezi kumshinda kumkaba Ateba. Ateba ni mchezaji wa kawaida sana.
Katika mechi zote ambazo amecheza Ateba bwana amefunga.
Amefunga lakini sio kwa Yanga. Yaani leo hawezi, yani mimi nakuhakikishia hawezi kutufunga Ateba.
Ndo leo sasa hiyo. Hawezi kuwafunga. Tuwekeane ahadi.
Tuweke ahadi. Mimi nipo tayari kwenda.
Au umtafute mwana Simba mmoja hapa mje muwekeane ahadi.
Sawa, mimi nipo tayari lakini Ateba hawezi kutufunga leo.
Ateba hawezi kuwafunga.
Ndio.
Sawa bana, mimi nikutakia kila laheri, lakini baada ya mchezo usitukimbie, kwa maana wanasema matokeo huwa yanawachanganya watu mpaka mnapoteana.
Bwana, mimi nipo tayari, nikimaliza mchezo na kutafuta.
Kwa hiyo umekuja na matokeo yako.
Mimi najua kwamba leo uhakika sisi tunashinda kwa sababu tuna kikosi bora.
Na sio cha kucheza na timu za Tanzania. Yaani tunacheza kwa sababu inatulazimu tucheze mashindano ya Bongo.
Kwa hiyo timu yenu ya kucheza
Lakini timu yetu ni kucheza mashindano makubwa ya barani Afrika. Timu yetu ni kubwa mno. Yaani tuna wachezaji wakubwa.
Wanasema mnakuja na matokeo uwanjani, watu huwa wanazimia pale.
Kuzimia kutokana na kikosi, unajua watu wanakariri kwamba Simba na Yanga matokeo yake hayatabiriki, lakini kwa sasa hivi kutokana na kikosi kilichopo sisi tuna uwezo wa kujua kwamba timu hii inaenda inashinda kwa Simba.
Bwana,
Yaani timu yetu tuna uhakika wa kushinda, kupata goli muda wowote.
wana Simba wanasema hamwezi kuwafunga mara 4 mfululizo.
Tunapiga.
Leo hiyo.
Leo tunaandika.
Bwana.
Kwa sababu wao kwanza wanasema hatuwezi kuchukua ubingwa mara 4. Uwezo wa kutuziwia hawana. Wanasema hatuwezi kuwafunga mara 4. Sisi kwa msimu huu wote, yani sio mechi hii tu, mpaka inayokuja tunapiga. Yani hawana uwezo wa kutuziwia.
Kwa hiyo mechi hii na inakuja.
Na marudiano zote tunapiga tena kama tulivyofanya msimu uliopita.
Bwana, unawaambia nini mashabiki ambao bado hawajajitokeza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, kwa sababu tunafahamu mchezo utaanza saa 11 za jioni?
Mimi nawaambia mashabiki wote wa Yanga tuje tuwasapoti wachezaji wetu, kwa sababu wao bila ya sisi hawawezi kufanya kitu. Tujae kwa wingi, tuwasapoti ili watupatie matokeo mazuri.
Bwana, shukrani sana, nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Bwana, huyo ni shabiki wa klabu ya Young Africans akitamba hapa akielezea kile ambacho wanakwenda kukifanya kwa mtani wao. Anasema kwamba leo mtani wake hachomoki, akamfunga mabao 3 na kuendelea. Hivi ndivyo ilivyo, na kama unavyoona mashabiki ni wengi wanazidi kumiminika hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tunajaribu kuzungumza nao ili tusikie maoni yao, wana yapi ya kuzungumza. Magari yapo mengi, kuna matawi kutoka sehemu mbali kama tunaona Friends of Simba Dodoma wamewasili, lakini pia Simba kutokea kule Iringa mjini nao wako hapa. Hii yote ni kuhakikisha kwamba wanaipa support timu yao, lakini anakatiza mnyama. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Fresh.
Hebu njoo kwanza tuzungumze kidogo. Ubaya ubwela?
Bye ubwela.
Bwana, mambo anasemaje?
Nenda vizuri.
Umetokea wapi?
Tokea Mbezi.
Umetokea Mbezi. Sogea hapa kidogo. Umetokea Mbezi. Ehe, leo umejipangaje leo hii unaenda kukutana na mtani wako?
Ushindi tu. Leo nashinda goli 2.
2-0 au 2-1?
2-0.
2-0. Mtani hapati.
Apati.
Hapati kitu.
Apati.
Bwana, wanasema kwamba wao wanataka waendeleze ule ubabe wao ambao wamekuwa wakiwaonyesha mara zote. Katika mechi tatu zilizopita wamewafunga, wanasema leo wanaendelea pale pale.
Wawezi.
Hawawezi.
Mwaka huu lazima Simba abebe.
Bwana.
Bye ubwela na Fernandes Mavambo.
Ibra Fernandez.
Okay Jefa.
Bwana.
Na Ateba pale.
Hawaogopi, wanasema wao wa kawaida.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela watauona uwanjani leo hiyo.
Ubaya ubwela. Leo leo kwa Mkapa.
Bwana. Bwana, hebu uzungumza na mashabiki ambao bado wanajivutavuta kuja hapa katika uwanja wa Mkapa, kwa sababu tunafahamu mechi inaanza saa 11.
Wasiogope.
Waje uwanjani.
Wakaribie tu tumalize mechi saa 11 mapema tu.
Mapema tu.
Mapema chuma 2.
Chuma 2.
Ateba na goli.
Bwana. Kwa hiyo ile kauli ambayo Ateba alisema kwamba atahakikisha anaisaidia timu yake kushinda leo, uhakika inatimia.
Leo lazima uhakika.
Hauna wasiwasi kabisa.
Ubaya ubwela la.
Bwana.
Blaza leo ubaya ubwela.
Bwana.
Shukrani.
Sasa ngoja kwanza tumalize. Ukiutazama uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka hivi sasa, hebu uangalie kwanza, ukiutazama uwanja wa Benjamin Mkapa jinsi ambavyo umependeza. Leo kitu gani ambacho unatarajia kiwe cha tofauti zaidi kwenye dakika 90?
Simba ashinde.
Basi.
Basi.
Una maneno mengi.
Hapana.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Bwana, huyo ni mnyama anasema ubaya ubwela. Leo ni ushindi tu kwa upande wa timu yake. Hayo mengine ambayo watasema kwamba Yanga anashinda, yeye ndivyo ilivyo bwana. Tambo za watani bado ni nyingi. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.